Toka Mikocheni jijini Dar es Salaam, hii ni Mlimani TV. Karibu sana katika wasaa wa Dunia Duara, sehemu pekee tunakuangazia yale yaliyojiri kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Siku ya leo utakuwa nami Justin Kosani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amehimiza kuondolewa kwa vikwazo vya biashara katika nchi za Umoja wa Afrika ili kuleta maendeleo chanya na kukuza uchumi pamoja na uundwaji wa sera rafiki za kibiashara ili kuwapa wanawake na vijana fursa za kushiriki katika jumuiya hiyo. Tuungane naye Paskazia Pastori kwa taarifa zaidi.
Rais Samia amehimiza uondoaji wa vikwazo katika biashara ya Umoja wa Nchi za Kiafrika katika kuleta maendeleo chanya na kukuza uchumi pamoja na uundaji wa sera rafiki za kibiashara ili kuwawezesha wanawake na vijana kushiriki katika fursa mbalimbali zilizopo katika jumuiya hiyo. Amesema hayo alipohudhuria kongamano la siku tatu la wanawake na vijana wa eneo huru la biashara lililofanyika jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere.
Sasa ili tuweze kufikia lengo hilo, hatuna budi kuhakikisha tunaondoa aina zote za vikwazo vya biashara ili biashara iweze kufanyika kwa urahisi, lakini kwa kufuata masharti tuliyojiwekea. Watu wetu wanapo approach markets za nje, regional markets, international markets, there are a number of NTBs, the sanitary and phytosanitary barriers. But so many barriers are there, permits, licensing, a lot of barriers. So in the region, East African region, we've been trying to remove these barriers, and the trade has grown 6 times or 7 times more than it was 2 or 3 years before.
Aidha, ametoa wito kwa mabenki mbalimbali nchini kufungua dirisha dogo kwa ajili ya wajasiriamali wadogo ambao wengi wao ni wanawake na vijana ili kuwapatia mikopo yenye riba nafuu kuwawezesha kukuza biashara zao na kujikwamua kiuchumi.
Kati ya mambo ambayo yanawakwaza vijana wetu na wanawake katika biashara, swala kubwa moja ni mitaji, upataji wa mitaji au mikopo kwa ajili ya kuendesha biashara. Sasa kwa upande wetu Tanzania, tumeyataka mabenki mbalimbali kufungua madirisha maalum, kuwa na madirisha au windows za kukopesha wanawake at an affordable interest rate, sio zile exhaustive interest rate.
Pia Rais Samia amewashukuru na kuwapongeza wote walioshiriki katika kongamano hilo, huku akiwakumbusha kutumia nafasi hii kutembelea vivutio mbalimbali vya Tanzania ikiwemo Serengeti ili kujionea mambo mbalimbali ikiwemo wanyama wanaopatikana hapa nchini.
Lakini pia niwaombe, for those who came from far, it's not easy to get another ticket to come to Tanzania for tourism. So while you are here, use this opportunity. Go around, go and see Serengeti, go and see Ngorongoro, go and visit Zanzibar. You will never regret, you will never regret. So karibuni sana, sana, sana.
Paskazia Pastori, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wakati wa operesheni ya kuondoa mifuko ya plastiki isiyotakiwa jijini Dar es Salaam, wafanyabiashara na wamiliki wa viwanda vinavyotengeneza vifungashio hivyo wameunga serikali katika kampeni hiyo kwa kutoa elimu kwa jamii pamoja na kuzalisha vifungashio vinavyotakiwa. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na Mlimani TV, Idi Msoma, afisa masoko wa Omari Packaging na mtaalamu wa vifungashio, amesema serikali inatambua umuhimu wa vifungashio kwenye viwanda, hivyo aina ya vifungashio vilivyopigwa marufuku ni vile visivyokidhi sheria na vigezo vya shirika la viwango TBS.
Kimsingi vifungashio vinavyokataliwa ni vifungashio vyote ambavyo havikidhi viwango. Nchi yetu inaruhusu vitu vizalishwe kwa mujibu wa taratibu. Tunayo sheria ya mazingira na tunayo sheria ya ubora ambavyo ndio vinaratibu aina gani ya kifungashio kizalishwe. Kwa hiyo kimsingi serikali imekuwa ikipiga marufuku vifungashio ambavyo havina ubora. Ile mifuko ya mwanzo ilikuwa ni mingi na inapatikana kwa rahisi na ndio ambayo utaiona sana hata mitaani. Na ilikuwa haijulikani nani kazalisha na imekidhi kiwango gani.
Kwa hiyo kwa sasa hivi NEMC wanatoa taarifa kwamba lazima ijulikane nani kazalisha na ina thickness ya kiwango gani. Huwezi ukazalisha mfuko una chini ya micron 30 kwa mujibu wa sheria ya NEMC.
Aidha, Msoma ameeleza kuwa uhitaji wa vifungashio nchini ni mkubwa, hivyo wafanyabiashara wafuate sheria na kutengeneza vifungashio rafiki kwa mazingira, kwani fursa ya kutengeneza vifungashio ni kubwa nchini, hivyo wafuate taratibu zote.
Mimi naamini fursa ya packaging iko kubwa na serikali inategemea wazalishaji wa vifungashio katika kuendeleza ajenda yao ya viwanda. Sisi tunahudumia viwanda zaidi ya 500, lakini kiukweli bado hatujaweza kuhudumia viwanda vyote. Huo ndio ukweli, kwa sababu mahitaji ya wananchi yako tofauti tofauti. Kwa hiyo wawekezaji watapoongezeka wengi kwenye hii sekta ya packaging, watajaribu kuangalia kufanya kitu kulingana na ubora, pia kufanya kitu kulingana na serikali jinsi ambavyo inataka, kwa sababu ukisema unazalisha ili mradi kweli nchi itaharibika, lakini cha msingi kuzingatia ubora, kufuata na taratibu za nchi. Sheria ya mazingira ipo, sheria ya TBS, sheria ya viwango ipo. Tukikusanya hivyo, tukiangalia na ubora, na zaidi ya yote wananchi sasa hivi wanatambua nini wanataka.
Glory Mbwilo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Glory Mbwilo kwa taarifa hiyo kutoka huko jijini Dar es Salaam. Sasa moja kwa moja tuangazie habari za kimataifa. Wapiganaji kwenye jimbo la Tigray nchini Ethiopia wamesema wako tayari kwa ajili ya mazungumzo ya amani chini ya Umoja wa Afrika. Tuungane naye Lucia Wilbert kwa mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Wapiganaji kwenye jimbo la Tigray nchini Ethiopia wamesema wako tayari kusitisha mapigano na kuridhia mchakato wa kusaka amani chini ya Umoja wa Afrika. Mamlaka za jimbo la Tigray zimearifu kwamba zinajitayarisha kushiriki kwenye mchakato wa amani chini ya Umoja wa Afrika na makubaliano ya pamoja ya kusitisha mapigano na kumaliza vita vilivyozuka karibu miaka miwili iliyopita. Tangazo hilo limetolewa wakati juhudi za kidiplomasia za kimataifa zikigonga mwamba baada ya mwezi uliopita kuzuka tena mapigano kwenye jimbo hilo la kaskazini mwa Ethiopia, hali iliyotatiza mpango wa kusambaza msaada wa kibinadamu. Naye mkuu wa halmashauri kuu ya Umoja wa Afrika Moussa Mahamat amelikaribisha tangazo hilo lenye nia njema kutoka upande wa Tigray, akisema ni nafasi ya kipekee kuelekea kupatikana kwa amani, huku akitoa wito kwa pande zote zinazohusika kufikia makubaliano ya haraka ya kusitisha mapigano na kuanza mazungumzo ya moja kwa moja. Katika taarifa yake, mamlaka za jimbo hilo zimeelezea utayari wake wa kuweka chini silaha na kutekeleza makubaliano yote yatakayofikiwa kutuliza hali ya mambo na kutoa nafasi ya kuanza juhudi za upatanishi. Nayo serikali ya Ethiopia kwa upande wake imesema kuwa iko tayari kwa mazungumzo na wapiganaji hao yatakayoratibiwa na Umoja wa Afrika. Kwingineko, vita vya Urusi na Ukraine vimeathiri mamia ya watu nchini Ukraine kutokana na kukatika kwa umeme Kharkiv kulikosababishwa na mashambulio ya Urusi. Rais wa Ukraine Zelensky amesema Urusi inalenga kuwanyima watu huduma za umeme na joto kwa kusababisha kukatika kwa umeme mashariki mwa Ukraine, lililochukuliwa kama ni kulipiza kisasi kwa shambulio hilo la Ukraine. Kukatika kwa umeme kumeripotiwa kuathiri takriban watu milioni 9 katika mikoa ya mashariki ikiwa ni pamoja na Kharkiv na Donetsk. Hali hiyo inakuja baada ya Ukraine kusema kuwa imechukua tena zaidi ya kilomita za mraba 3,000 sawa na maili za mraba 1158 wakati wa mashambulio ya haraka mashariki. Meya wa Kharkiv Terekhov amesema mashambulizi ya Urusi dhidi ya miundombinu ya kiraia yaliacha sehemu kubwa ya jiji lake bila umeme na maji. Naye gavana wa mkoa wa jirani wa Sumi alisema zaidi ya makazi 130 ya wilaya hiyo yameathirika kutokana na kukosa umeme na maji.
Na mkusanyiko wa habari za kimataifa kutoka kwake Lucia Wilbert zinatupeleka mapumziko. Punde tutarejea kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Zikiwa zimesalia siku 11 kuelekea mashindano ya NMB Marathon, uongozi wa benki hiyo umetangaza zawadi zitakazotolewa kwa washiriki wa mashindano hayo, huku zikiwa zimefikia takriban shilingi milioni 21 na laki 5 za Kitanzania. Tupate taarifa zaidi.
Akielezea zawadi hizo, afisa mkuu rasilimali watu benki ya NMB Emmanuel Akonai amesema kuwa mshindi nambari 1 wa mbio za kilomita 21 ataibuka na shilingi milioni 3, huku mshindi wa kwanza mbio za kilomita 10 akikabidhiwa shilingi milioni 1 pamoja na mshindi wa kwanza mbio za kilomita 5 akichukua baskeli yenye thamani ya shilingi 600,000. Lakini pia ameweka bayana kuwa zawadi zitatolewa kwa washindi wa nafasi 6 katika mbio za kilomita 21 pamoja na kilomita 10.
Kwa upande wa zawadi, Kwa washindi katika mbio za kilomita 21, washindi wa kwanza kwa upande wa wanaume na wanawake watapata shilingi milioni 3 kila moja. Washindi wa pili watapokea shilingi milioni 1,800,000 kila mmoja, na washindi wa tatu watapokea shilingi 800,000 kila moja. Lakini tutakuwa tuna zawadi pia kwa wale ambao hawakuweza kuingia kwenye nafasi ya kwanza mpaka ya tatu, kwa hawa wa kilomita 21, ambapo mshindi wa nne atapokea kiasi cha 600,000 kote kwa upande wa wanawake na upande wa wanaume. Washindi wa tano watapokea kiasi cha shilingi 350,000 kwa upande wa wanawake na wanaume, na washindi wa sita watapokea kiasi cha shilingi 250,000 kwa upande wa wanawake na wanaume vile vile. Kwa upande wa kilomita 10, washindi wa kwanza watapokea kiasi cha shilingi milioni 1 kwa kila mmoja kwa upande wa wanawake na wanaume. Washindi wa pili watapokea shilingi 800,000 kwa maana ya upande wa wanawake na wanaume, na washindi wa tatu watapokea shilingi 500,000 kwa upande wa wanawake na wanaume. Lakini kwenye kilomita 10 hiyo hiyo, kwa washindi wa nne watapokea kiasi cha shilingi 300,000 kila mmoja, wanawake na wanaume. Washindi wa tano watapokea shilingi 200,000 kila mmoja, na washindi wa sita watapokea kiasi cha shilingi 150,000 kwa kila mmoja, kwa maana ya wanawake na wanaume. Lakini pia hatujawasahau watoto wetu ambao tungependa washiriki ili tuzidi kuwajengea nidhamu ya mazoezi. Kwenye mbio za kilomita 5, washindi wa kwanza watapata zawadi ya baskeli yenye thamani ya shilingi 600,000.
Aidha, Akonai amesema kuwa mwamko wa watu mwaka huu umekuwa mkubwa zaidi kulinganishwa na miaka iliyopita, huku akiwataka wadau waendelee kujitokeza zaidi kuunga mkono kampeni hiyo yenye lengo la kusaidia kina mama wenye fistula.
Takriban siku 11 tu hadi mbio zetu zifike, za mwendo wa upendo zifike, na tunaomba wote wenye nia njema ya kutuunga mkono ili kupata fedha zitakazosaidia matibabu ya kina mama wenye matatizo ya fistula na wasio na uwezo wa matibabu hayo ambao ni ghali kwa maisha ya Mtanzania wa kawaida. Tunaomba muungane nasi katika safari yetu hii ya mwendo wa upendo ili tufikie azma yetu ya kukusanya kiasi cha shilingi milioni 600 kwa mwaka huu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa ufundi wa NMB Marathon Suleiman Nyambui amesema maandalizi yanaendelea vizuri, huku mratibu mkuu wa NMB Marathon David Mareale amewaasa wadau kuendelea kujisajili katika vituo ikiwemo kituo cha Mlimani City ambacho kitakuwa wazi wiki nzima.
Kila kitu kiko sawasawa, kwa sababu saini za kuonyesha kila njia zila ukubwa inalingana kama ile bodi iliyoko nyuma yenu pale ambayo ilikuwa zaidi ya mita 1. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu yote labda awe labda amekuaje tu atakuwa anaona anapita wapi anafuata wapi, itakuwa na vielezo vya aina yote ile. Kwa hiyo alafu uzuri zaidi, safari njia inakuja mjini inakuja kupita katika jengo hili hapa, inapita jengo hili inarudi mjini, alafu na kupita kwenye daraja letu la Tanzanite ambayo itakuwa ni nzuri sana upigaji wa picha. Kuna wengine wanataka kupiga picha selfies pale, itakuwa nzuri sana. Kwa hiyo nina uhakika hamna mtu atakayepotea, labda ajipoteze mwenyewe.
nmbbank.co.tz. Lakini mwanzo tulitangaza vituo vyetu vya usajili ambavyo ilikuwa ni kila weekend. Ila kwa kuona namna gani tunaweza tukafikia watu wengi zaidi na siku zimebaki chache, basi kituo cha Mlimani City kitaendelea kuwa wazi kwa wiki nzima. Kwa hiyo hata leo watu wanaweza kufika pale kwa ajili ya kusaidiwa kufanya registration wiki yote hii kuanzia leo, kesho, kesho kutwa mpaka ile siku ya Jumapili.
Shindano la NMB Marathon 2022 limebebwa na kauli mbiu isemayo mwendo kwa upendo, huku lengo likiwa ni kupata kiasi cha shilingi milioni 600 kwa mwaka huu ili kuweza kuwasaidia kina mama wanaosumbuliwa na fistula nchini. Dorcas Msele, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mashabiki wa soka nchini wametoa tathmini yao juu ya vilabu vinavyoshiriki klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho, huku wengi wakionyesha imani yao kwa vilabu vya Simba, Yanga pamoja na Azam, lakini wengi wamekuwa na wasiwasi juu ya klabu ya Geita Gold. Tupate taarifa zaidi.
Haya yamejiri baada ya timu tatu zinazoshiriki michuano hiyo kucheza mechi zake za awali ugenini, ambapo Simba alishinda goli 2-0 dhidi ya Nyasa Big Bullet ya Malawi, wakati Young Africans akishinda goli 4-0 dhidi ya Zalan FC na Geita Gold kuruhusu goli 1-0 mbele ya Hilal Al Sahil.
Kwa majina naitwa Yassin Omar Ngatira, Kwa bahati tulioipata kwanza kushiriki vilabu vinne katika mashindano ya CAF Champions League, tukipeleka timu mbili na shirikisho tukipeleka timu mbili, ambako shirikisho timu ambayo imeanza awali ni Geita Gold. Azam wanasubiria tu inayofuata. Lakini kwenye Champions League vilabu vyote Simba na Yanga wameanzia awali na wote wameanzia ugenini, wameshinda wote. Aliyekuwa Yanga kaanzia ugenini, ambao ugenini wenyewe ni nyumbani. Wote wameshinda kwa ushindi mzuri tu, na sio kwamba wamefuzu, ni wameshinda. Kwa hiyo bado kuna dakika 90 zingine za kujihakikishia na kuvuka, kwa sababu pale tuna hatua moja tumesogea, bado hatujavusha mguu wa pili. Unaona? Kwa hiyo kinachosalia ni kuendelea kushikilia ushindi ule ambao tuko nao ama kuongeza ushindi mwingine. Na hata kama ni kufungwa, tusifunge magoli ambayo yakufanya tukabaki tena hapa. Unaona? Na sina imani kama kweli tutafungwa, kwa sababu watu ambao tunacheza nao sio level yetu sisi, level zetu sisi tupo juu, kwa sababu na imani hata ile draw wakati inatoka.
Toseni. Kwa tathmini yangu kuhusu vilabu vinavyoshiriki klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika, kwa uhalisia, kwa kuangalia, Geita Gold ni mgeni, lakini kwa kitu kizuri sana alichokifanya, kaenda kucheza away, kaenda kufungwa goli moja, sio mbaya. Kwa uwezo wake anaweza akaja hapa, anaweza akabadilisha matokeo akaendelea mbele. Nikiangalia kwa upande mwingine, wakati ya Simba, Simba mwenyewe kapata matokeo away, ana uwezo wa kusonga mbele akaendelea. Yanga mwenyewe ana uwezo wa kuendelea. Je, vilabu vyetu hivi vinavyoshiriki michuano hii wamejiandaa vipi kukutana nao watu wengine ambao wako mbele? Kwa sababu tunavyowatoa wadogo tuenda kukutana na wakubwa wenzetu. Pale ndio kuna changamoto kubwa sana vilabu vyetu. Mpaka sasa hivi nikiangalia kwanza kama kikosi changu cha Simba. Kikosi changu cha Simba mpaka sasa hivi nikiangalia kwa mtu ambaye tutaenda kukutana naye mbele hiyo klabu. Yaani tuombe Mungu kama tutaweza kuitoa, kwa sababu bado kabisa hakijakaa sawa. Kusema kwa kwamba hii Simba kweli inatisha sijui nini. Hata watani zetu Yanga. Una jinsi tu walivyocheza na wale watoto juzi hapa tulivyoangalia. Wanavyoenda kukutana na mpinzani ambaye yuko bora zaidi ya hao. Kuna changamoto kubwa sana inatakiwa tujifundishe ili tuweze kupita, tuweze kuingia makundi klabu bingwa barani Afrika. Ili soka letu tuzidi kulitangaza. Inatakiwa tuingize vilabu viwili klabu bingwa makundi, na Azam endapo mwenyewe akijitahidi akiingia makundi kombe la shirikisho, angalau soka letu ya Tanzania tuweze kulikuza, liweze kuwa mkubwa. Yaani kila sehemu unapopita wewe wanajua kwamba Tanzania kumbe sasa hivi ligi ya Tanzania imekuwa kubwa mpaka imefanikiwa kuingiza timu tatu kimataifa na zinacheza makundi.
Timu ya Azam bado haijacheza mechi yake ya awali, lakini mashabiki wa soka wameonyesha kuwa na imani nayo. Aidha, mashabiki hao wamesema kuwa timu zote za NBC Premier League zinazoshiriki katika michuano ya klabu bingwa na shirikisho zinatakiwa kujipanga vyema ili ziweze kufuzu kuingia makundi.
Rasuli Mohamed. Tathmini yangu juu ya michuano ya CAF Champions League juu ya timu shiriki za Bongo za Tanzania ambazo ni Simba, Yanga, Azam pamoja na Geita Gold ni kwamba kwa michezo hii ya awali ambapo Simba amekwenda ugenini ameshinda goli 2 na pia Yanga akiwa nyumbani ametumia nafasi akiwa nyumbani ameshinda goli 4. Mimi naweza kusema ni kwamba bado timu zote hizo tatu nazipa nafasi kwamba zinaweza zikaingia katika hatua ya inayofuata. Lakini kwa Geita bado sidhani wana nafasi, pengine wakija huku wakashinda, pengine wanaweza wakaendelea na hatua inayofuata. Kwa hivyo kwa vilabu vya Simba, Yanga na Azam moja kwa moja mimi navipa kipaumbele kwamba vitaweza kuingia katika nafasi ya makundi, hatua ya makundi.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Ison Erasto, elimu kwanza.
Na sasa tuhitimishe kwa kuangazia dira ya michezo. Hatimaye kocha Tuchel amevunja ukimya kufuatia kutimuliwa na klabu yake ya Chelsea mapema wiki iliyopita na nafasi yake kuchukuliwa na Graham Potter. Tupate taarifa zaidi na Anna Hangwa.
Thomas Tuchel amefichua kusikitishwa kwake na uamuzi wa Chelsea wa kumfuta kazi baada ya mwenendo mbaya wa timu hiyo ambayo iliyopoteza mchezo wake dhidi ya Dinamo Zagreb katika ligi ya mabingwa Jumanne usiku.
Kwa sasa Chelsea imemchukua Graham Potter kwa mkataba wa miaka 5 kutoka timu ya Brighton baada ya wamiliki wa Chelsea kukubali kumnunua Mwingereza huyo nje ya mkataba wake wa Brighton. Tuchel mwenye umri wa miaka 49 alichukua nafasi ya gwiji wa Chelsea Frank Lampard kwenye dimba la Stamford Bridge mwezi Januari 2021, ambapo aliongoza kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa miezi michache baadaye kabla ya kutoa kombe la Super Cup na kombe la dunia la klabu msimu uliopita. Utawala wa Tuchel pia ulishuhudia The Blues wakipoteza fainali ya tatu mara mbili kwenye kombe la FA na mara moja kwenye kombe la Carabao. Kwingineko, Carlos Alcaraz ameeleza hakuwahi kufikiria kuwa na mafanikio yake yangekuja haraka kama ilivyotokea akiwa kinda mwenye umri wa miaka 19 tu. Mchezaji tenisi huyo mwenye umri mdogo zaidi duniani katika historia ya tenis alimshinda mpinzani wake Casper Ruud katika michuano ya fainali ya US Open siku ya Jumapili. Hii ilikuwa ni fainali ya kwanza Alcaraz, na katika harakati hizo alivunja rekodi yake ya kuwa mchezaji bora zaidi. Na haya ni mashindano makubwa ya tatu kwa Mhispania huyo kushinda mwaka huu. Alikuwa mchezaji wa kwanza aliyezaliwa baada ya mwaka 2000 kushinda, ambapo walimshinda Ruud kwenye Miami Open na kisha kufuatiwa na ushindi wa seti 1-1 dhidi ya Alexander Zverev kwenye fainali ya Madrid Open. Ana Hangwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Ana Hangwa kwa Dira ya Michezo. Mtazamaji, hivi ndivyo tunavyofika tamati mwa Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Justin Kosan nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.